السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na sharh ya risala ya ahkam ad-dima lin-nisa ni Sheikh al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, inachozungumzia hukumu za damu za kina mama ama za wanawake. Kama tulivyoashiria jana na tukaelezea mingi ya kuonesha umuhimu wa jambo hili mtu kulifahamu, kwa sababu lafungamana na ibada zake, lafungamana na sala, lafungamana na saum, na yafungamana na mambo mingi yanayofungamana na ibada yake na tahara yake. Kwa ni wajibu mwanamke kila mtu kulifahamu hilo ili afanye ibada zake kiukamilifu na kiusawa kama ilivyotaka sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulitaja ahkam za damu hiyo, tukazungumza mingi jana. Leo insha Allah Ta'ala tutazungumzia ahkam za haid, hukumu zake kwenye masala yanayofungamana na ibada. Hukumu za haid ni nyingi, zaidi ya 20, na tataja baadhi yake biidhnillahi ta'ala, zile ambazo tutafikiwa kuzitaja, mambo muhimu sana yanayofungamana na hukumu hizi. Jambo la kwanza, as-sala. As-sala, sala na mwanamke mwenye damu. Yahrumu ala al-haidhi as-salah, yahrumu ala al-haidhi as-salatu farduha wa nafluha, ni haramu kwa mwenye haid kusali, sawa sawa itakuwa sala ya faradhi ama sala ya sunna. Wala tasihhu minha, na hata ikiswali swala yake haiswihi. Na pia kadhalika la tajibu alaiha as-salah illa an tudrika min waqtiha miqdara rak'atin kamila. Hapa kuna jambo muhimu. Mwanamke hawajibiki kusali damu yake itakapomjia, isipokuwa iwe ule wakati wa sala ameudiriki kwa kiasi ya kuswali rakaa moja. Mathalan, mtu imeingia dhuhur, baada ya muda wa dhuhur kuingia kwa dakika chache akapata siku zake, dakika 5 takriban, yani dakika 2-3, ambao waweza ukaswali rakaa moja kamili. Basi wewe ukimaliza tuhuri yako ni wajib uilipe ile swala, ni wajib uilipe ile swala. Na hapa kuna jambo muhimu sana lafaa lifahamike. Hapa ni muda wa adhuhuri ukiingia, muda wa adhuhuri ukiingia, ama muda wa swala yote ukiingia. Na hapa ndo tupata yani uwajibu na umuhimu wa kuadhini mwanzo wa wakati tu ikiingia. Mwanzo wa wakati tu ukiingia yafaa iadhiniwe, tofauti na inapofanywa huku kwetu, na hili ni kosa liko huku kwetu tu Afrika Mashariki labda naweza kusema, lakini hupati tatizo hili kwengine. Huku kwetu adhana siku zote ya dhuhuri saa 7 kasrobo, alasiri saa 10 kasrobo. Hili ni kosa kubwa sana, kwa sababu sengine huwa muda wa ile swala umeingia kabla ya ile wakati. Kama mathalan sahihi muda wa dhuhur waingia takriban saa 6 na dakika 32, saa 6 na nusu takriban huwa muda wa dhuhur ushaingia. Na muda wa asr pia vile vile waingia saa 9 na dakika 34 takriban, yani 35 muda wa asr huwa ushaingia. Sasa angalia tatizo la jawabi. Mfano dhuhur kama tulivyosema yaingia sahihi saa 6 na nusu, saa 6 na nusu wa dhuhur sahihi ishaingia. Hasa mtu mathalan mwanamke yuko ndani ya nyumba yake, ikafika saa 6 na dakika mfano 35, ukumbuke hapo muda wa dhuhur umeingia dakika 5 zilizopita.
Muda ambao hiyo dakika 5 alikuwa yuwaweza kuswali rakaa moja kamili, lakini ye akajua muda wa dhuhuri bado, kwa sababu adhana haijaadhiniwa. Mwadhini akaadhini saa 6:45, yani baada ya dakika 15 mzima kutoka muda ulipoingia. Sasa bila shaka mwanamke ataona kwamba mimi dhuhuri imeadhiniwa wakati nilikuwa nishapata siku zangu. Kwa hiyo ataona kwamba si wajibu kuswali ama kuilipa ile swala ile, kwa sababu damu aliipata kabla ya hapo. Ona, hili ni tatizo, wakati ile swala ni wajibu kwake alikuwa kuiswali, kuilipa. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana ni sunna na ndio usawa kabisa, muda wa sala ukiingia yafaa iadhiniwe, ili yule mwanamama aliyoko nyumbani, binti aliyoko nyumbani ajue kwamba muda wa sala ushaingia. Ikiwa atatokewa na taria na jambo akapatikana na siku zake na wakati uko ushaingia, atajua kwamba mimi nimepata baada ya wakati kuingia, kwa hiyo hii swala ni wajibu mimi nilipe. Lakini ikiwa itacheleweshwa kama sahihi yacheleweshwa dakika 15, 15 mzima wa muda ushaingia, watu wachelewa kuadhini. Yani kama imewekwa adhana ni ada kila siku mwaka miaka yote yaadhiniwa time hii. Hii si mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adhana imewekwa ili muda wa mswala ujulikane umeingia. Hii ndio maana ya kuwekwa adhana. Adhana maana yake kwamba sahihi muda wa dhuhur umeingia. Kwa hiyo la shaka utalipata hili ni kosa ambalo laweza kuwafanya wingi katika wanawake wakaacha kuswali, wakaacha kulipa sala ambazo alikuwa ni wajibu kwao kuzilipa kwa sababu ya makosa ya wanaoadhini. Kwa hiyo hili ni jukumu kubwa wanalolibeba na masuhulia makubwa yanayobebwa na wanaoadhini misikitini na wanaosimamia misikiti. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Huraira asema, al-imamu dhamin wal muadhdhinu mu'taman, Allahumma Allahumma arshid al-a'imma waghfir lil muadhdhinin. Mwisho hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ewe Mola wasamehe wanaoadhini. Kwa nini? Ikiwa watachelewa kuadhini kwa dakika chache, maulama washerehesha, ikiwa watachelewa kuadhini kwa bahati mbaya ama kwa kusahau. Lakini ikiwa mtu yafanya kwa kusudi, yani kila siku kuadhini wakati ni ule ule na muda ushaingia, la shaka huyu ni athim, yuapata dhambi na atabeba dhambi za kila yule ambaye atakuwa hafanyi, yani ameacha ibada yake wakati ilikuwa ni wajibu. Kwa hiyo mwanamke lazima ujue muda wa swala waingia saa ngapi. Kama vile wingi wa wanawake wajua vipindi vya hii sijui misalsalat, hivi vipindi vya Kituruki na vya Kihindi wajua vaanza saa ngapi, pia vile vile ni wajibu kwako ujue muda wa swala waingia saa ngapi. Kama vile ulivyo na hamu na mambo ya kidunia, kuwa na hamu na jambo la dini yako, kwa sababu hili ndio utakaloulizwa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo narudia tena masala muhimu, mwanamke akidirikiwa na siku zake akapata damu yake wakati ule muda wa swala ulikuwa ushaingia kwa dakika 5 takriban, basi ile swala ni wajibu kwake kuilipa. Kwa bimaana kwa sahihi, mathalan mtu amepata damu yake saa 6 na dakika 35, akimaliza siku zake hii swala ni wajibu kwake kuilipa, kwa sababu muda wa dhuhur ulikuwa ushaingia. Muda wa dhuhur ulikuwa ushaingia. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana, na ndio itafahamika kwa nini ni yafaa iadhiniwe mwanzo wa wakati tu ukiingia. Wengine labda washangaa kama hapa alhamdulillah sasa tuadhini muda ukiingia yaadhiniwa. Watu wasema mbona hawaadhini mapema? Sio mapema, ndio wakati ushaingia, watauka ufahamu. Hatukuambiwa, hakuna hadithi kwamba ikifika saa 7 kasrobo ndo watu waadhini. Hii itakuwa si sawa, sivyo alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza muhimu. Kwa hiyo ina maana yani mwanamke akipata siku zake, mfano mwingine, baada ya jua kuzama kwa kiwango cha yeye, yani ana uwezo wa kuswali rakaa moja. Hii ndio rajih katika aqwal za ahli ilm, Kwa uwezo wa yeye kuweza kuswali rakaa moja kama tulivyoashiria dakika 5 takriban ama dakika 3 mpaka 4, yani ule muda ambao uwezekana kuswali rakaa moja, muda wa swala umeingia, kisha dakika chache tu ukapata siku zako, ile swala ambayo umediriki wakati wake, hata kama ni kwa dakika chache, wafaa uilipize ama uikidhi pale unapomaliza siku zako. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana la kufahamu. Ama ikiwa atadiriki muda umeingia na akapata muda mchache tu, hakukaa hata dakika moja tu, basi hiyo swala si wajibu kwake kuilipa, si wajibu kwake kuilipa. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hadithi ya kwenye Bukhari na Muslim asema, man adraka rak'atan min as-salah faqad adraka as-salah, yule atakaidiriki raka moja katika sala basi huyu ameidiriki sala. Bimaana atakaidiriki wakati wa swala kwa muda wa raka, yani kwa kiwango cha raka moja, basi ni kama ile swala ameiswali kwa wakati wake. Hiyo ndio maana ya hii hadith. Na baadhi ya maulama, bali baadhi ya maulama waona mathalan mtu ameingiliwa na muda wa asr, muda wa alasiri. Mathalan mtu ameingiwa na muda wa alasiri, bimaana ashaingiliwa na asr kisha akapata siku zake, basi atalipa. Ama ameingiliwa na dhuhur, afwan, ameingiliwa na dhuhur kwa muda mchache kisha akapata siku zake. Wakati wa kulipa, baadhi ya maulama waona atalipa dhuhur na asr, halipi ile dhuhuri peke yake na ile swala inayofuatana nayo. Lakini wallahu alam, usahihi atalipa ile swala peke yake, ile swala ya adhuhuri ambao muda ulimpata akiwa yuko sawa, hata kama ni kwa dakika chache. Kwa hiyo ile swala peke yake ndio atailipa. Jambo la pili, mtu akiwa yuko kwenye siku zake yuwaweza kuleta dhikr, kufanya adhkar, yuwaweza kufanya takbir, tasbih, tahmid, tasmia kwenye kula, kumtaja Allah, yote haina shida. Kusikiza Qur'an si haram, si haram kusikiza Qur'an, kwa sababu pia imekuja hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam kana Aisha asema, ama Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yattakiu fi hijriha, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimtegemea Aisha, wa hiya haid, na Aisha na haid, fayaqra'u alquran, na Mtume sallallahu alayhi wasallam yasoma Qur'an. Kwa hiyo ikaonesha mwanamke kusikiza Qur'an, kusoma adhkar akiwa na siku zake haina shida yoyote. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam masala ya Eid, hadithi ya Ummi Atiya radhiyallahu ta'ala anha, asema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema yakhruju al-awatiqu wa dhawati al-khudur, yakhruju al-awatiqu wa dhawatu al-khudur wal-huyyad, yani ila salati al-eidain waliyashhadna al-khayra wa da'wata al-mu'minin wa ya'tazilu al-huyyad al-musalla. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema watoke wanamama, wanawake wote, hata wale mabanati waliofichwa watoke, kila mtu atoke, walhuyad, hata wenye haidhi pia watoke siku ya Eid, kusibaki mtu ndani ya nyumba, watu wote watoke wakashuhudie sala ya Eid. Wafaa siku za Eid, tofauti na sasa hivi wanawake washughulika kuanzia usiku wa jana, yani watu wasubiri watangaziwe mwezi alafu ndio jikoni jikoni insha Allah taala mpaka saa 8 za usiku. Saa 8 za usiku walale masaa mawili matatu, ameamka alfajiri mpaka saa 3, mpaka watu watoke kwenye musalla Eid, yeye wapika tu, haeleweki wapika nini. Yafaa mtu wanawake watoke, hii ndio sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha wanawake wote watoke waende wakashuhudie swala ya Eid. Jipange mapema, pika mapema, kile utakachojaliwa kupika alhamdulillah tosha, nenda kashuhudie sala ya Eid. Wote Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wal huyyat, hata wenye hedhi pia watoke, waliyashhadna alkhair, na washuhudie khairi, wa da'wat almu'minin, watu washuhudie zile takbira, furaha, watu wote waende kwenye musalla, la shaka wakiwa wamejihifadhi, Wakiwa wameepukana na kila aina za fitna, wakiwa yote wamejiepusha na manukato ambayo itakuwa ni fitna. Wayatazilu alhuyadu almusalla, lakini wenye hedhi watajieka mbali na kuswali, hawataswali, bimaana watakuwa kule nyuma, watashuhudia tu ile swala, lakini wao hawataswali. Hapa almusalla bimaana as-salat, bimaana as-salat kama ilivyokuja kwenye riwaya nyingine kwamba musalla ni sala. Ama kusoma Qur'an, jambo lingine, haid, mwanamke mwenye haid kusoma Qur'ani yeye mwenyewe haina shida, ikiwa ni kusoma kwa hifdh ama kuangalia kwa macho, ama wenyewe waona masala ya kusoma Qur'an. Yani usahihi ni kwamba baadhi ya maulama wasema pia asisome Qur'an, aweza kusoma tu aya ama nusu aya, lakini usahihi hakuna dalili inayokataza hilo, na usahihi atasoma Qur'an, atasoma Qur'an akitaka. Hii hatuzungumzii kushika Qur'an, tuzungumzia kusoma tu. Ikiwa mtu amehifadhi atasoma Qur'an, haina shida yoyote. Hii ndio sahihi katika aqwali za ahli alilmi. Qala al-Bukhari wa Ibn Jarir at-Tabari wa Ibn al-Mundhir huwa jaiz, wa hukiya an Malik wa an ash-Shafi'i fi al-qawl al-qadim. Yani ni jaiz, ni yafaa mwanamke hata akiwa na hedhi kusoma Qur'an. Hii ni kauli aliyoitaja al-Imam al-Bukhari na Ibn Jarir at-Tabari na Ibn al-Mundhir, pia ni kauli iliyopokewa kwa al-Imam Malik na ash-Shafi'i kwenye al-Qawl al-Qadim, na kama alivyotaja Ibn Hajar kwenye Fathu al-Bari. Kwa hiyo haina shida kusoma Qur'an, na kama alivyosema Ibrahim an-Nakhai, la ba'sa an taqra al-aya, kusoma aya, lakini wengine maulama wasema haina shida yoyote kusoma Qur'an. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ana maneno asema, laysa fi man'iha min al-Qur'ani sunnatun asla, au laysa fi man'iha, afwan, laysa fi man'iha min al-Qur'ani sunnatan asla, hakuna kwenye kumkataza mtu mwenye kusoma Qur'an. Laysa fi man'iha min al-Qur'ani sunnatun asla, hakuna sunna yenye kumkataza mwanamke kusoma Qur'an, hakuna dalili ya hilo. Ama kuna hadithi labda waweza ukaisikia, la taqra'u al-haid wala al-junub shay'an min al-Qur'an, mwanamke mwenye hedhi na mwenye janaba hawafai kusoma Qur'an. Hii ni hadith dhaif, hii ni hadith dhaif, haisihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna dalili ya kumkataza mwanamke kusoma Qur'an, hatuzungumzii kushika. Ama kushika Qur'an, la, asishike Qur'an isipokuwa kwa haja. Haja maana yake ni nini? Mathalan ni mwanafunzi na amehitajia kwa ajili ya hifadh, mathalan ni mwalimu, aishike, lakini kwa nyuma ya hail, yani awe na pazia, ima awe amevaa gloves ama awe ameweka kitu, asishike mubashir kwa haja, lakini asli yake hafai kushika Qur'an isipokuwa kwa haja, isipokuwa kwa haja. Kwa hiyo mwanamke kusoma Qur'an usahihi kwamba haina shida, ama kuishika la, asishike. Mwanamke hafai kushika Qur'an akiwa na haid, isipokuwa ikiwa yani ana haja, kuna haja, na haja yani ni jambo la udharura, imebidi, ni mwanafunzi yosoma ama ni mwalimu, basi haina shida yeye kushika, lakini kwa kizuizi, kwa kizuizi, awe ameshika kitu ama gloves ama mfano wa hayo. Kwa hiyo hiyo ni masala yanayofungamana na sala na yanayofungamana na kushika Qur'an. Kwa hiyo mwanamke tumesema mwanamke akidiriki muda wa swala kwa dakika chache tu kisha akapata siku zake, basi ile swala atatakikana ailipe. Vile vile akimaliza siku zake, na hili pia ni kosa lafanyika kwa wanawake wingi. Mtu mathalan amemaliza siku zake, muda wa dhuhuri ulikuwa ushaingia, mwisho mwisho pale ndo amemaliza, yani akamaliza siku zake na muda wa dhuhuri labda umebaki dakika 10 takriban kuisha, ukamwona yule mwanamke ajichelewesha mpaka labda akaingiwa na asr, akaoga, kisha akaswali asri peke yake. La, ni wajib ile swala ya dhuhur uiswali kwa sababu umeudiriki muda wake.
Kwa hiyo hii inaonyesha umuhimu wa kujua nyakati za sala. Hili utalifanyaje kama hujui nyakati za sala? Na wingi hawajui nyakati za sala, licha wanawake hata hao wanaume hawajui nyakati za sala. Watu wapo wapo tu, mtu asubiri adhana siku zote. Watu wajua alasiri yaingia saa 10 kasrobo, utasikia adhana saa 10 kasrobo ndio mtu yajua muda wala la. Sengine alasiri imeingia kabla ya hapo, na la hatari zaidi, sengine alasiri huingia baada ya watu washadhini, huwa muda labda sengine haujaingia. Hilo latokea pia lafanyika. Mukistik kwenye muda mmoja, imma mutaadhini baada ya muda kuingia kwa dakika nyingi, ama sengine muda ukipanda mutaadhini kabla ya wakati wa sala. Sasa hili nalo ni tatizo lingine. Sengine yafika wakati asr yaingia saa 10 kamili, sengine yafika wakati asr yaingia saa 10 kamili na watu bado adhini saa 10 kasorobo. Ina maana mtu akiadhini ile saa 10 kasorobo, kisha ule mama kule akajua muda wa swala ushaingia, akaswali, bimaana akapiga takbiratul ihram kabla ule muda, kabla saa 10 kamili haijaingia, swala yake ni batila, swala yake haiswihi kwa sababu ameswali kabla ya wakati, na lazima uswali ndani ya wakati. Ukielewa haya ndio utajua umuhimu na matatizo yaliyoko ya kuadhini bila ya kuchunga nyakati za sala. Huu ni ugonjwa wafaa utibiwe. Huu ni ugonjwa wafaa utibiwe, na wale wenye dhamana na wanaosimamia misikiti wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wajue hili jambo la adhana si jepesi, ni jambo ambalo limebeba ibada za watu. Na wangapi wakisikia adhana majumbani huswali, maskini hana makosa, yeye ona imeadhiniwa, wakati wa swala umefika. Sengine kumbe wakati wa swala haujafika. Kwa hiyo yule mama kule nyumbani akapiga takbiratul ihram, mathalan imeadhiniwa saa 9 na dakika 45, mwenyewe akaenda akachukua udhu wake saa 9 na dakika 50, mwenyewe ameanza kuswali. Ukipiga takbiratul ihram kabla ya wakati hata kwa dakika moja, swala yako ni batila. Sasa angalia, subhanallah, hizi hatari zilizoko. Wangapi leo labda wameswali, na sio kwamba eti labda, ni yaqeen, ni yaqeen. Yani kuna wakati muda wa swala sengine asri ingia saa 10 kamili. Kwa hiyo kuna wangapi walioswali kabla huo wakati? Na sengine muda wa swala kama sahihi dhuhuri yaingia saa 9 na dakika 34, asr afwan dhuhuri yaingia saa 6 na dakika 34, asr yaingia saa 9 na dakika 30. Wangapi labda watapatikana na siku zao saa 9 na dakika 40, adhana yaadhiniwa saa 9 na dakika 45, yeye hata ilipa ile swala akijua wakati umeingia. Kwa hiyo wallahi hili ni tatizo kubwa sana ambalo lafaa ilaji, lafaa litibike na watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala na ibada za watu. Kwa hiyo mwanamke akiwa atatahirika, na tulitaja jana alama za tahara, mtu yatahirika vipi tulizungumzia jana. Ikiwa mtu atatahirika na ule wakati aliotahirika mathalan ni saa 9 na dakika 25, hapo bado dakika 9 ingie muda wa asr. Saa 9 na dakika 25 bado dakika 9 ingie asr, kwa sababu ukiingia muda wa asr ndio muda wa dhuhuri umeisha. Kwa hiyo ikiwa ametahirika hapo, bimaana yeye ni wajib kuiswali ile swala ya dhuhur, kwa sababu ameidiriki hata kama kwa dakika chache. Sasa mtu utaona labda mwingine aweza akatahirika mfano usiku, akaketi asiswali fajr, akasubiri aseme mimi bado sijajitahirisha. Wewe ni wajibu kuswali, ni ufanye haraka ujitahirishe uswali, na usipofanya hivyo wapata dhambi, umeacha sala. Kwa hili ni jambo la muhimu sana kulifahamu, swala zipi wafaa uzilipe na swala zipi wafaa uziswali pale utakapotahirika. Nadhani mpaka hapo utakuwa nimeeleweka kiasi fulani upande wa swala. Tukija ibada ya pili, hukumu ya pili, hukumu ya siyam. Hukumu ya siyam, masala ya kufunga na mwenye haidh. Qala fayuhramu ala alhaidhi as-siyamu farduhu wa nafluhu wa la yasihhu minha. Ni wajib ama ni haram kwa mwenye haidh kufunga, ni haram kwa mwenye siku zake kufunga. Sawa sawa ni sala ama afwan ni saumu za faradhi kama Ramadhan, ama saumu za faradhi kama za kafara, Ama saumu za sunna za Jumatatu na Alhamisi na nyinginezo katika saumu za sunna. Na mtu hata akifunga saumu yake si sahihi, na lakini ile saumu ya faradhi ni wajibu kwake kuilipa baada ya kutahirika. Kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, asema Aisha radhiyallahu anha, kana yusibuna dhalik, tani alhaid, ilikuwa sisi tukipatikana, asema tukipatikana na haid, fanu'maru biqada'i as-sawmi wala nu'maru biqada'i as-salah, tukawa tuamrishwa kulipa saumu wala hatuamrishi kulipa sala. Yani swala ambazo huzilipi ni gani? Ni zile ambazo wakati wake umeingia, wakati wewe tayari una damu yako. Lakini ile sala ambayo uliidiriki hata kama ni kwa muda mchache kama tulivyotangulia, ile ndio utailipa. Ama ikiwa ni swala nyingine, huwezi kulipa swala za siku 7 zote, la, zile ambazo muda umeingia ukiwa tayari wewe uko kwenye siku zako, hizo hulipi, lakini saum utalipa, saum utalipa. Qala wa idha hadat wa hiya saima batala siyamuha, na mwanamke akipatikana na haid akiwa yeye bado yuko kwenye saum, yani mathalan mchana ameamka mtu na saumu yake, baadaye akapatikana na siku zake, ile saumu yake itabatilika, bimaana atawajibika kuilipa, walau kana dhalika qubaila alghurubi bilahdha, hata kama mathalan amefunga siku mzima kisha ile bado kidogo maghrib kwa dakika 5 tu akapata siku zake, khalas, ile saumu atailipa, ishabatilika, atawajibika kuilipa ikiwa ni saumu ya faradhi. Lakini pia ifahamike, akihisi idha hassat bintiqali alhaid qabla alghurub lakin lam yakhruj illa ba'da alghurub fa inna sawmaha tam. Ikiwa mathalan mwanamke atahisi labda kuna wengine labda mwanatumbo ama hali zozote ambazo wenyewe zawapata, kapata hali fulani ya kuhisi kwamba damu yake yaja, lakini ile hali imemtokea kabla ya jua kuzama. Mathalan amefunga kisha akahisi kwamba siku zake zaja, lakini damu haikutoka paka baada ya jua kuzama, ile somo yake iko sahihi. Kwa hiyo kinachozingatiwa ni damu. Ikiwa damu haikutoka, hata kama umepata yani zile alama za kuonesha damu yako yaja, lakini damu haikutoka, ikatoka baada ya jua lishazama, basi ile somo yako ni sahihi, wala hufai kuilipa wala haibatiliki, kwa sababu damu iko ndani. Hukumu yake ni paka iwe imetoka. Ikitoka ndio sasa utailipa, ikiwa ilitoka kabla al-maghrib, ama ikiwa itatoka baada al-maghrib, hata kama umeumwa siku mzima, basi wewe hutalipa ile siku. Tayib. Na ikichomoza alfajiri, mfano ikichomoza alfajiri mathalan, mwanamke amepata siku zake akaketi nazo, kisha ile fajri imeingia kwa dakika chache tu, kisha akatwahirika, basi ile saumu yake haiswihi hata kama ni kwa dakika chache. Yani mathalan fajri ishaingia wakati, yani ushaanza muda wa kufunga, kisha naye ndio akatahirika baada ya dakika chache kama dakika 5 zilizofuatia, somo yake haiswihi kwa sababu hakuanza mwanzo. Kwa hiyo atailipa ile siku. Na akitahirika karibu na fajr, yani mathalan kama mfano sahihi, fajr yaingia saa 11 na dakika 17 takriban, saa 11 na dakika 17 takriban. Kwa hiyo ikiwa mtu yafunga, hapa ndio mwisho wa kula, hapa ndio mwisho wa kula saa 11 na dakika 17. Lakini maal asafi shadid wengine waadhini saa 11 na dakika 10, bado time ya kufunga haijafika. Wallahu almusta'an. Yani hili jambo la adhana ni msiba huko kwetu, watu wajifanyia tu. Yani mtu kwa kuwa msikiti wake basi ataadhini anapotaka. Sisi hapa kwetu tutaadhini saa ngapi? Sheria haiendi hivyo. Adhini vile alivyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio unavyotaka wewe. Kwa hiyo saa 11 na dakika 10 huwa fajr haijaingia. Kwa hiyo ina maana mtu ameadhini kabla ya wakati wa alfajiri, nasallallahu salama wal afia. Kwa hiyo saa 11 na dakika 17 takriban ndio huwa ni fajr imeingia. Kwa hiyo mtu mfano Akitahirika saa 11 na dakika 15 mathalan ndio ameona tahara, hata kama hajaoga kwa dakika 2 tu, kisha fajr ndio ikaingia, basi pale ni wajibu yeye kuanza kuendelea na saumu yake, na ile saumu yake itakuwa ni sahihi. Ni sawa na mwenye janaba akinuia saumu kisha akaamka na janaba mathalan akapitikiwa na fajr, ataoga na saumu yake iendelea. Kwa hiyo hapa ifahamike wana kina mama kwamba kule kuoga kwako hakuna mafungamano na kufunga ama kutofunga. Kuna kuzingatiwa ni kule kutahirika ile damu. Ile damu ikishakoma ukapata ushakuwa tahara, hata ukajichelewesha kuoga, hiyo nshuri zako wewe, wafaa ufunge kama ilikuwa umetahirika kabla ya muda wa fajr kuingia, na wafaa uswali ikiwa umetahirika ule muda wa sala umekupata na ukiwa tahara. Kwa hilo lifahamike vizuri, kwa sababu wingi wafanya haya makosa. Mtu yatahirika wakati wa dhuhur kisha akajichelewesha akaoga alasiri huko, ama akatahirika muda wa maghrib asiswali ile maghrib akaoga isha. Sasa ujanja humfanyii mtu, wajiangushia ibada zako, na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utaulizwa, sema kwa sijui kwa nini hukusoma. Manake wengi watakwambia lakini sasa si hatujui. Someni, tafuteni mahali mkasome, kama vile mlivyo na bidii na dunia zenu kutafuta dunia na kusoma mambo ya kidunia na kuwa na bidii, pia dini yenu hili mtaulizwa kesho mbele ya Allah. Ukisema sijui kwa nini hukusoma utaulizwa. Asalafu.